Hakika mnaopiga makofi mna nia njema kabisa, sio kwamba ninyi ni mundia. CCM oye! Na hata wale wanaopiga makofi, mimi na hakika tukijisahihisha, tukarudi kwenye misingi, tukatetea haki, tukasimamia haki, tukawasemea wanyonge, hawana matatizo. Ndio, huo ndio ukweli. Na watu wengi hapa wasikudanganye, hawana chama. Watu wengi, kila mtu anatafuta maisha. Ndio sasa tunataka chama hiki kirudi kwenye misingi ya awali. Msingi wa awali kwamba chama hiki kinakuwa karibu na watu, kinawasikiliza watu, kinawasemea watu, kinapinga maovu. Hiki ndio chama tunachokijua sisi wengine. Na wana CCM, nataka niwaombe tushikamane, tusimamie misingi ya awali. Mambo ya hovyo tuyapinge, mambo mazuri tuyaunge mkono. Huo ndio ukweli. Na mtu anayekiri mapungufu yake sio mtu dhaifu, ni mtu imara. Huo ndio ukweli. Sio kila jambo tu sawa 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 sawa. Kama jambo hovyo litakuwaje sawa? Haiwezi kuwa sawa. Watu wananyimwa haki yao sawa, wanadhulumiwa, tuko mbioni, wananyang'anywa hiki sawa, sio sawa. Sasa nataka niwahakikishie Watanzania, tunakirudisha hiki chama kwenye misingi, na kama kuna mtu anafikiri misingi hiyo haifai, bora aondoke kwenye CCM atafute mahala pengine pa kwenda. Kwa hiyo basi, nataka niseme hivi. La kwanza, nataka nizungumze tatizo. Leo nimekwenda sokoni, kwenye soko pale nikakutana na watu wanauza vitu vyao, wanatafuta riziki zao, wana mgogoro na uongozi wa halmashauri. Wakanizungusha mpaka wakanifikisha kwenye vyoo, wakaniingiza kwenye vyoo. Unajua nayo ni raha yake, ukimpata kiongozi unamzungusha kama pia. Wakanipeleka mpaka sehemu mbalimbali, lakini mimi nikawaambia hapana, hebu njooni tuzungumze. Tukaitana viongozi wote na wenye soko tukazungumza. Sasa lazima tufike mahali tukubaliane. Wale watu hawapati mshahara, wale wanatafuta riziki zao kwa njia zao. Kazi ya serikali kutengeneza mazingira mazuri watu wapate riziki zao. Kazi ya serikali si kuweka vikwazo. Kazi ya serikali kusimamia sheria. Lakini kama sheria yenyewe, sheria ya kwanza inazuia riziki, sheria ya pili inahangaisha mtu kupata riziki, sheria ya tatu inamtia mtu kashikashi, sheria hizo zinatakiwa kufutwa. Ndio mtu unakuja unakuta umesimama mahali, anakwambia huruhusiwi kusimama. Ukihama ukienda pale anaambiwa na hapa huruhusiwi kusimama. Ukaenda na pale unaambiwa na hapa vile vile ni makosa. Hiyo sheria bora ifutwe ili tuweze kukaa kwa amani.